Hello, sasa.
Poa poa, umefika?
Nimefika ni
Sawa, nakukujia.
Sawa.
Okay. Nimekuweka hapa sana?
Sana.
Ah, si sana. So tutaenda hivi.
Mama, mama, mama. Eh. Yeah.
Today is my happy day. Hello.
Hello.
Mambo?
Niko poa.
Sasa si leo ni ile day ya sleepover babe.
What about your brother?
Ah, bro yangu ameenda kesha, usijali.
I'll just come.
Okay, mimi nakutegea.
Yeah.
Ah, ni sawa babe.
Bye.
Babe.
Ah, babe.
Yeah?
Uko aje?
Niko poa.
Ai, umefika?
Mm.
Ai, nakuwa nimekumiss bana babe. Sasa hii kitu tumekawia sana.
Pia mimi.
Leo bra yuko, si unaona hata hayuko. Tuchangamke bana. Today.
Bro bana ni aje?
Aje gani? Acha ufala Morio.
Usikii leo iwezi make bana.
Nini haiwezi make? Tuliongea aje?
Sasa si ilikuwa niwachie nyumba. Mimi nimefika huko church napata wamepostpone kesha. Wamesema kesha ni next Friday. Sasa leo iwezi make.
Kesha wana postpone aje bro?
Sasa mimi hata sijui.
Sasa mimi ilikuwa nikuwe Canada bana bro, sasa umekuja kuharibia.
Tulikuwa tumeelewa but kesha ndio imeharibu mambo.
Kwani tena nijirudie? Siwache mambo bana mimi.
Na hakuna mahali mimi naenda bana. Mimi nishafika kwangu bana.
Ai.
Wewe nyie muende tu bana.
Bro, siwache mambo bana.
Mimi nimechoka bana. Nyinyi mngojea next Friday wakati nitaenda kesha bana.
Babe usijali, wewe uko tu hivi.
Kwa gari anakaa saa hii.
Anakuja. Unajua service ni lazima, hii ni weekend bana.
Service lazima ni tuko weekend yenyewe.
Sasa wewe kitu nataka ufanye ni nyumba bana.
Nyumba.
Nyumba.
Alafu mimi utanipanga aje? Sasa tuambie tu nyumba hiyo.
Kuna hapa pana.
Panchi iko hapa.
Iko hapo ndani, sawa?
Ah. Sawa sawa. Mkiingia si mimi naleta tu. Kwani irada tena? Huko umeniambia unakaa. Ah, ni sawa tu. Wewe cheki bro. Kuna ka emergency kametokea bana.
Mtu amekufa.
Itabidi mtoke bana. Mama ako area bana. Mama ako area bana.
Bro, tulishaongea hii maneno.
Tulikuwa tumeongea lakini hata mimi sijui kumeenda aje. Ametokea tu all of a sudden, sijui.
Na si nimekushunia bro.
Hiyo inaeleweka lakini sasa pia mama ako hapo pia itabidi imeeleweka. Nimemwacha hapo nje bana.
Songa huko. Cheki bro, usiniambie hivyo lakini.
Cheki manze hii shughuli sasa hii iwezi bana. Hii tokeni tu tuta nini bana. Na pia next time mtafute nyumba bana. Ai.
Nakuja, usijali.
Ah, sawa kama una kama ni sawa tu.
Si unajua tu hiyo kitu mpaka tufanye.
Lazima hiyo kitu lazima tu.
Ni wait tu, usijali.
Haya sawa sawa nakungoja.
Let your ways be done, for I am just a... Oh, ndugu Riget.
Ah, halo.
Hello.
Bwana asifiwe pastor.
Asifiwe sana.
Nilikuwa nataka nikuambie pastor, ukuje nyumbani kwangu. Ai, kijana karibu kufanya mtihani. Sitaki anguke mtihani. So ukuje umuombee.
Exactly. Huyo mtoto inafaa maombi juu anarudi shule aende afanye mtihani.
Sijui kama uko na nafasi ukuje umuombee.
Ah, mi niko available, si yuko busy.
Asante, asante, asante. Asante pastor.
Sawa, okay fine. Enzi ya baba yafanyike, yafanyike.
Baby, ni aje?
Poa.
Aki nilikuwa nimekumiss.
Hadi mimi nilikuwa nimekumiss.
Umefanya vizuri kukam. Sasa juu unaona hata masaa imeenda, na kwenyu ni mbali. Tu si tuwajibike tu mbio mbio tumalize hii shughuli, si ndio?
Mbio mbio tu.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Mama, mama, mama.
Nimefika na nimekuja tuombe tafadhali.
Yeah.
Najua nyinyi ni watoto wazuri. Hata huyu msichana amekuja mrevise. Na najua mambo ya usherati haiko kwa damu yako kabisa.
Ongea mlete tuone.
Babako ni mtu mzuri sana namjua. Naomba tusimame tuombe. Najua mtihani mtapita. Hii hata isikujalishe. Msichana tafadhali tusimame tuombe. Simama kijana tuombe. Simama tuombe. Alafu mtihani utapita. Kijana, najua mmekuja kurevise. Tufunge macho jamani tuombe. Mungu, mambo na usherati tunakataa. Damu ya usherati tunakataa. Damu ya kupata mimba before amalize shule tunakataa. Chukua hiyo.
Unasemaje hii mali?
Tufuate bwana.
Twende.
Ai, naona kina nani mnafanya nini hapa? Si hatuna ubaya.
Si hata hatuna neno.
Nafanya na baby wangu every day.
Hatuna ubaya sisi.
Mzee, si hatuna ubaya.
Hapana, ananiambia hapana.
Kwanza wamenizoea sana.
This is my baby bana, nyinyi hamfai kufanya hivyo, sisi ni magangster.
Tulikuwa tu tumsalimie.
Ama nataka ni wakteki uniga hapa hivi.
Kila siku, kila siku ni nyinyi.
Sisi. Vijana wako hii street wengi.
Tulikuwa tunamsindikiza tu.
Ati kila siku ati mnamsumbua.
Mamzae si hivyo. Sisi tulikuwa tu tunamsindi.
Mnamsumbua. Hapana, mnamsindi kwa nini?
Si hivyo.
Nini
Si venye tu mzae bana. Sisi hatuna
Kwa nini?
Hii ni gas.
Hii ni hebu asha uone kama kuna. Sitoi unga ako nayo.
Wala iko moto.
Iko? Weka maji ya ugali kwanza.
Leta sufuria ugali. Leta sufuria ugali. Kuna vitunguu na nyanya, tutakula ugali na vitunguu na nyanya.
Bro. Mimi nimeshiba bana.
Mimi nimeshiba. Hiyo ugali leo umeipika bana. Hiyo mboga umesikiaje?
Hiyo mboga nayo unajua kupika.
Imeweza.
Sasa tumetumwa tuibe nini?
Unajua naona ni kama tuna ilikuwa tumetumwa tuibe masimu na mascreens.
Bebu yangu ana call.
Mke anapiga.
Bana, punguza hiyo kitu bana. Hello babe.
Hello babe, kwani uliza kama uko kwa nyumba?
Niko home. Ulikuwa unataka aje?
Ah, kwa nataka kuja sasa.
Kuja?
Sawa.
Cheki. Bro, niko na uradi bana. Kampua kangu kana kam. Sasa tufanye aje man? We bana, mimi nadai kupanga hii nyumba yangu.
Sasa hata nilikuwa nasikiliza ngoma sasa.
Haina shida, we tutakutana tu next day man.
Anakuja saa hii.
Sahi sahi venye tunaongea man. Please, harakisha bana.
Sawa, na usituangushe, ucheze safe, ucheze kama wewe.
Nitaperform.
Sawa, haina mambo.
Hello.
Hello babe, sawa make nimepata emergency.
Ati haukuji?
Eh.
Tuko salama. Oh, nilikuwa nauliza direction ya kuenda Kenyatta Hospital ni gani?
Nataka kuona Kenyatta.
Eh.
Unaona kwa hii barabara. Shuka tu hivi. Fika mwisho, turn on your right. Unaona?
Sasa watu wanakufa kukufa. Cha niende niongee na huyu mzee wa mochari, nijue kutakuwa aje.
Eh, niaje? But nzuri sana. Nilikuwa nauliza hii direction ya kwenda Kenyatta nini hospital ni
Oh, Kenyatta. Ni hivi actually hata mimi naenda hivyo, naenda kupatana na nani?
Daktari wa hiyo hospitali yani.
Oh, sawa.
Si tuendanishe hivi. Nimepatana na huyu.
Ehe.
Amesema alikuwa anaenda Kenyatta saa juu direction.
Ah, Kenyatta.
Yeah.
Uko na mgonjwa huko?
Niko na mgonjwa Ward 16.
Ward? Jina?
Anaitwa Nyabote.
Ah, tunaona hata nimeita huyu daktari wa mochari. Kama ni ward 16 Nyaboko. Ah, si ni msichana?
Eh.
Ah, ndio huyu hata msee wa mochari actually ndio nilikuwa namuita nijue venye tutafanya.
Kusema kweli sasa hii ni kubaya. Bei za sanduku hospitali zimepanda.
Zimepanda kabisa. We hata saa hiyo haungekuwa unalia hapa saa hii.
Nyabote amefanya nini?
Haungekuwa unanunua nunua hapa tumaua.
Huyu ndo mgonjwa alikuwa ananiambia ameenda leo asubuhi.
Ai wewe acha mchezo bana.
Eh, huyo. Ni huyo.
Nyabote si tumeongea na yeye tu leo.
Actually sasa bei za sanduku sasa zimepanda.
We.
Huyu bana.
Mi sijui hiyo.
We, hiyo mwili mkimalizia mtaniletea hapa mochari.
Sawa.
We wacha mchezo.
Niko na customer ingine hapa.
Ni sawa. We, umesema aje?
Wazi huyu ni unaniambia uongo bana. Nyabote ame